Yes, kwa jina naitwa Ally Mfinanga, ni afisa mazingira kutoka jiji la Dodoma, na kama mnavyofahamu kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 tunaadhimisha wiki ya siku ya mazingira, na kauli mbiu mwaka huu inasema tutumie nishati mbadala kuokoa mfumo wa ikolojia. Na sisi kama halmashauri ya jiji la Dodoma tunaungana na dunia yote katika kuadhimisha wiki hii, na tuko kwenye banda letu na mnaona shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na halmashauri ya jiji la Dodoma kupitia idara ya mazingira na udhibiti wa taka ngumu. Tumeweza kuleta wadau mbalimbali kuhusiana na swala zima la uhifadhi wa mazingira. Tuna kikundi cha Chapakazi ambacho kinajihusisha na swala zima la upandaji wa miti, na kama tunavyofahamu kuna athari mbalimbali za mabadiliko ya tabia nchi zinazosababishwa na ukataji wa miti. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuhamasisha wananchi wakazi wote wa jiji la Dodoma kupanda miti ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa mojawapo ni kutumia nishati mbadala ili kuweza kuokoa mfumo wa ikolojia. Na kukupanda miti tunaweza kuokoa mfumo wa ikolojia, kwa sababu wote tunafahamu umuhimu ama manufaa ya kupanda miti katika mfumo mzima wa ikolojia. Lakini tuko na wenzetu pia wanajishughulisha na utengenezaji wa nishati mbadala ya mkaa. Lengo ni kuhakikisha tunaachana na matumizi ya kuni pamoja na mkaa ili kuokoa mfumo wa ikolojia. Tunahimiza sana matumizi ya nishati mbadala ikiwemo mkaa kutokana na mabaki ya taka ngumu. Tupo nao hapa, kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwaomba, kuwataka na kuwahimiza wakazi wa jiji la Dodoma kuendelea kufika kwenye mabanda yetu, na sio specifically kwa banda la jiji la Dodoma, kwa wadau wote mpite mpate elimu ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Lakini pia kama mnavyofahamu, jana kulikuwa na kongamano. Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa wito kwa halmashauri ya Dodoma kuendelea kuhakikisha tunapotoa viwanja kwa ajili ya matumizi mbalimbali, basi tutoe fursa kwa wananchi wa jiji la Dodoma kupanda miti. Na sisi kama halmashauri tunachukua maagizo hayo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na tunaendelea kutekeleza kwa kuwataka wakazi wote wa jiji la Dodoma kuhakikisha wanapanda idadi ya miti katika viwanja vyao kulingana na ukubwa wa viwanja. Mwisho kabisa, tunaelekea kwenye kilele cha maadhimisho tarehe 5 ambapo tunategemea kuwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais kama mgeni rasmi. Kwa hiyo tunawakaribisha wakazi wote, wadau wote. Tutakuwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini pia tutakuwa na wadau mbalimbali. Lakini tunatoa wito kwa wakazi wa jiji la Dodoma kuendelea kupita kwenye mabanda kupata elimu ya uhifadhi wa mazingira inayoendana sambamba kabisa na kauli mbiu ya mwaka huu.
Kwa majina naitwa Pendo Kasogota, natokea Dodoma mjini, ni mhasibu wa kikundi cha GRK Group Tanzania. Pia ni mjasiriamali ambaye ninahusika katika utengenezaji wa mkaa mbadala ambao unatumia taka. Ningependa kuzungumzia kauli mbiu yetu hii ya mazingira ya mwaka huu. Kauli mbiu hii inatukumbusha tusiharibu mazingira, tuyatunze mazingira, tuyapende, tuyajali. Maadhimisho haya kwa kweli yametusaidia sana sisi kama wajasiriamali wadogo. Tumeweza kuonekana, kufahamika, ndio. Pia napenda kutoa shukrani kwa ofisi ya jiji la Dodoma, jiji letu jipya la Dodoma, kwani imeweza kutufanya sisi tukafahamika kwa nchi nzima, kiukweli kwa mkoa, jiji na nchi nzima. Ya hivyo tunashukuru sana kwa jiji letu.
Kwa jina naitwa Darwishi Saidi, ni mweka hazina wa kikundi cha kutunza mazingira Chapakazi. Kwamba nawaalika wananchi wote waje kutembelea kwenye banda letu la kikundi cha kutunza mazingira Chapakazi. Vitu ambavyo tumekuwa tumeandaa kwa kipindi hiki cha maonyesho, kikubwa zaidi ni kutoa elimu, kwa sababu najua kwamba elimu ndo kila kitu katika masuala ya mazingira. Bila mtu kutokuwa na elimu hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo Chapakazi tumejiandaa kwa zaidi kabisa ni kutoa elimu, kwamba naona kwamba elimu ndio itawafanya kwamba hata wale wadau wetu waweze kufanya vizuri kwenye masuala ya mazingira kwa ujumla. Na vile vile nitoe wito kwa wananchi wote Wa mkoa wa Dodoma, waliokuwa karibu, wako nje ya mkoa wa Dodoma au ndani ya Dodoma, kufanya jitihada kuweza kufika kwenye mabanda yetu, mabanda ya halmashauri na mabanda menginewe, waweze kuona kazi gani ambazo zinafanyiwa. Kwa hiyo wakifanya hivyo itakuwa ni kitendo cha uzalendo zaidi. Kwa hiyo nawashukuru halmashauri ya jiji kwa kuweza kutupa nafasi ya kuweza kuja kujitangaza na kutangaza bidhaa ambazo tulikuwa nazo ili kuona kwamba tunafikia yale malengo ambayo tulikuwa tumeyapanga. Kwa hiyo nashukuru sana. Chapakazi sisi tunapatikana barabara mpya kwenda Iringa, pembeni magorofa mengi pale na kituo ambacho kinaitwa Maua. Kwa hiyo ukiulizia hata kwa kunisikiliza hivi kwamba nafikiri kwamba utakuwa umefika kwa wakati.
Majina yangu naitwa Maria Juma Salum, ni mwanakikundi wa kikundi cha ujasiriamali ambacho tunatengeneza mkaa mbadala. Tunatokea eneo la Miyuji ambapo tunaweza kutengeneza mkaa huu ambayo uko mahali hapa. Tunatengeneza mkaa kwa bidhaa ambazo tunaweza kuzipata kwa urahisi kabisa katika mitaa yetu. Mkaa wetu tunatumia vitu rahisi sana ambavyo kila mwananchi anaweza akavimudu. Tunatumia maranda na wakati mwingine tunatumia mavi ya ng'ombe kidogo, na tunatumia labda mabua ambayo tunaweza tukayachoma, au la tunaweza tukachukua chenga za mkaa ambazo zilitumika zikabakia tukatengeneza mkaa ambao mnauona hapa. Kikundi chetu kiko Miyuji na mkaa wetu ni mkaa mzuri ambao kila mwananchi anaweza akautengeneza. Kuna mashine ambazo zinaweza zikatengeneza mkaa huu, lakini zaidi sana tunawashukuru watu wa Ruti walikuja kutupa elimu ya mazingira. Kwa hiyo huu mkaa kila mwananchi anaweza kutengeneza. Kwa kweli kila mwananchi wa Tanzania, ili kuepuka kukata miti, tunaweza kutumia mkaa huu ili kuokoa miti. Kila mmoja wetu anaweza. Ni vizuri sana, kikundi chetu bado kichanga, tunaendelea, lakini zeni baadaye najua tutapata mashine ambazo zitatusaidia kutengeneza mkaa bora zaidi. Wakati huu bado tunajifunza, lakini tunahitaji vitu vilivyoweza kufanya nini? Kutusaidia ili tuweze kutoa mkaa ulio bora zaidi. Ila tumeanza kwanza elimu hii kwa kila mwananchi ajue, kwa sababu sisi watu wengi ukimwambia kwamba atengeneze mkaa kama watasema mimi sina mashine, unaona. Lakini wakati huu basi kumbe mikono ya mama, hata kama ni vijana wako vijiweni wamekaa, wanaweza wakaunda kikundi chao vizuri, wakaanza kutengeneza mkaa huu ambao utasaidia sana katika jamii. Kwa kweli binafsi au mimi kama mwenyekiti wa kikundi naona maadhimisho hayo ni fursa kwetu. Yametuunganisha pamoja ili kuonesha bidhaa zetu ambazo kina mama wanafanya. Kwa sababu sasa hivi Tanzania ya viwanda, viwanda vingi vimeanzishwa sehemu mbalimbali. Kuna watu wanatengeneza vitu mbalimbali kama hivi, watu wanatengeneza majiko kama haya. Maadhimisho haya yametukusanya pamoja ili kuonesha kwamba watu wanaweza namna gani. Kwa kabla hatujaja katika maadhimisho hayo, kila mtu alikuwa anafanya katika eneo lake. Lakini kupitia maadhimisho haya tumekusanywa pamoja, kila mtu ameweza kuonesha nini anafanya katika jamii yake.
Naitwa Kevin, ni mwanzilishi wa Tracy Design. Nashughulika na kutumia chupa ambazo watu wanazitumia kama takataka kuzitengeneza kuwa kama urembo wa ndani. Chupa hizi mtu anaweza akazitengeneza na kuziweka ndani kwake popote alipo na kuweza kupunguza taka zinazosambaa huku mitaani ambazo ni ngumu. Hii kama unavyogundua ni ngumu kuichoma au kuiteketeza. Na ningependa kushukuru serikali kwa kuwezesha maadhimisho haya kufanyika hapa jijini Dodoma na kutuwezesha sisi wajasiriamali wadogo kuweza kutambulika na kuweza kuonyesha bidhaa zetu kwa watu ambao wangependa kutambua ni jinsi gani wangeweza kutunza mazingira. Na pia ningependa kuwashukuru Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa kuturuhusu sisi wajasiriamali wadogo kuwa kwenye tenti lao na kuweza kuonyesha Bidhaa zao. Naitwa Kelvin, karibu uje kuona bidhaa nzuri ambazo zinasaidia kuweka mazingira safi.